Ambalo linahusisha mkoa wa Temeke ambapo kuna wilaya ya Kigamboni, Chang'ombe pamoja na Mbagala, limekuwa kwenye operesheni kali sana ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Na operesheni hii maalum 12 mwezi Juni na ina takriban mwezi mmoja, na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupata watuhumiwa wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Lakini mafanikio makubwa yamepatikana katika maeneo ya Chamazi, Mbagala pamoja na Kigamboni, ambapo wakati wa mwendelezo wa operesheni hii ambapo watu kadhaa mbalimbali wamekamatwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu, na wakati jeshi la polisi likiwa linaendeleza pressure dhidi ya watu wanaojihusisha na uhalifu, baadhi ya watu wamejitokeza, inawezekana ni mtu au ni watu, wamesalimisha silaha maeneo ya Chamazi pale Mbagala. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza wananchi ambao wametupa taarifa ya kutokea kwa usalimishwaji huu wa silaha baada ya presha ile ya kufuatilia wahalifu. Lakini pia tunatoa wito kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, hasa wanaotumia silaha, kuzisalimisha kama mwenzao au wenzao walivyofanya kuhusiana na hili swala ambalo limefanyika pale maeneo ya Chamazi Mbagala. Wananchi wamefanya kazi kubwa ya ziada ya kuwajulisha polisi juu ya hatua ambazo zimejitokeza kutokana na operesheni hii kali maalum ambayo inaendelea. Hii ni silaha shotgun pump action ambayo ina namba MV 59 78 7P pump action, silaha ambayo inafanya kazi lakini imekatwa kitako, dalili za kutosha za kwamba imekuwa ikihusika kwa siku za nyuma kabisa kwenye vitendo vya kihalifu, lakini mhalifu huyu ameamua kuisalimisha na yeye mwenyewe kuacha ujumbe kwamba ameachana na uhalifu na kwamba uhalifu haulipi. Usalimishwaji huu umefanyika sambamba na bastola hii ambayo ni aina ya Makarov yenye namba B 41 35 star 1979. Hii bastola unaona inazo risasi zake 9, full magazine. Vyote hivi vimesalimishwa, lakini pressure ni kubwa ya jeshi la polisi katika kufuatilia mambo haya. Kwa hiyo kama nilivyosema, jeshi la polisi linaendelea kushirikiana na wananchi kwa karibu, na tunaomba wananchi waendelee kutupa taarifa kama walivyofanya kazi nzuri maeneo ya Chamazi, kazi nzuri kubwa kabisa tunaipongeza. Na malengo ya jeshi la polisi ni kujikita zaidi katika kuzuia kuliko kuwa katika kupambana. Lakini operesheni hii imefanikiwa pia kunasa vitu mbalimbali ambavyo vimetokana na watu kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Maeneo haya ya Kigamboni, unaweza ukaona kuna vitu mbalimbali vimekuwa vikiibwa kwenye nyumba zinapokuwa zinavunjwa usiku. Vitu hivyo ni pamoja na televisheni 13, Mbalimbali zimepatikana hapa wilaya ya polisi Kigamboni, lakini pia laptop mbili zimepatikana, redio mbili na vitu vingine vya kielektroniki ambavyo vinakuwa kwenye nyumba. Haya yote ni matokeo makubwa na mazuri ambayo yametokana na ushirikishwaji wa umma katika kutoa taarifa, lakini kuchukia vitendo vya kihalifu, lakini na kuwasaidia polisi kufanya kazi yao kwa wepesi, kuwadhibiti wahalifu na kupata mali ambazo zimehusishwa katika matukio ya kihalifu. Kwa hiyo tunaendelea kupongeza wananchi waendelee kutoa taarifa, na kusema kweli, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halina huruma na mhalifu. Operesheni hii kali maalum ya kuzuia, lakini kupambana na wahalifu, kuona kwamba hawapati nafasi, inaendelea, na wito wangu uko pale pale, watuhumiwa wajisalimishe. Narudia, watuhumiwa wajisalimishe na wasalimishe zana za kufanyia vitendo vya kihalifu kama tumevyopata mfano mzuri wa kule Chamazi Mbagala. Watuhumiwa halisi 13. Watuhumiwa halisi 13 wanahojiwa kwa kina na wanatoa ushirikiano, na kazi hii inaendelea.
Mariam Sawaya Mawala. Niliibiwa siku ya Januari tarehe 24. Nilikuwa ndo nahamia katika nyumba yangu Kigamboni, nikawa nimepeleka vitu, mwizi akaingia akaniibia TV zangu, lakini sasa hivi nimefurahi manake nimezipata TV zangu zote, nimekuja na risiti, nimegundua TV zangu kwa kupitia serial number. Nalipongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya, manake sikutegemea kuanzia Januari na kuja kuipata leo. Jeshi la polisi liko likutulinda sisi wananchi pamoja na mali zetu. Kwa hiyo naambia wananchi wenzangu kwamba waamini jeshi la polisi linafanya kazi usiku na mchana. Nina furaha sana kuona vitu vyangu. Kuwa tatu na nimezipata zote tatu pamoja na sabufa.
Niliibiwa TV usiku wa kuamkia siku ya Mwenge, yani mkesha wa Mwenge ambao ulifanyika Kigamboni. Kwa hiyo nafikiri mwizi alikuwa anajua kwamba jeshi la polisi liko busy na Mwenge, kwa hiyo akatumia nafasi hiyo kufanyaje, kuja kufanya uhalifu ule. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, nashukuru jeshi la polisi baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi, matokeo yake vitu hivyo TV hiyo imepatikana na ipo salama kabisa. Niseme kitu kimoja tu kwamba jeshi la polisi ikiongozwa chini ya Kamanda Wambura, kwa kweli kazi wanayofanya ni kubwa sana, chini ya msaidizi wake wa kanda maalum ndugu Jumanne Muliro, kazi wanayofanya kubwa sana. Lakini pia RPC wa mkoa wa Temeke ndugu Malulu wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba mali zetu zinakuwa salama. Ile kauli mbiu kwamba kusema kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kulinda watu na mali zao, nimehakikisha kipindi hiki watu wameiba mwezi mmoja uliopita, wengine wameiba tangia Januari, lakini leo hii TV zetu zote tumezipata ziko salama salimini. Kwa hiyo mimi naomba tu Watanzania wenzangu na wananchi kwa ujumla tuendelee kulisupport na kutoa ushirikiano wote unaotakiwa na jeshi la polisi chini ya Kamanda Wambura, chini ya Afande Muliro, lakini pia chini ya Afande Malulu.
Mimi naitwa John Kinimo. Nina nyumba yangu Kisota Block 1. Nilikuwa najiandaa kuhamia. Kwa hiyo siku ya tarehe 30 June around saa 11 nilipeleka TV inchi 75 na ikapokelewa na mlinzi wangu kwa sababu nalindwa na kampuni ya Gardaward. Kwa hiyo tukafungua tukaingiza TV ndani. Asubuhi saa 1:30 mlinzi ananipigia kwamba TV imeibwa. Lakini nilipofika pale site sikukuta pamevunjwa, kila kitu kilikuwa kiko intact, milango imefunga, funguo zipo. But mlinzi hakufunga mlango mmoja, kwa hiyo akawa ameuacha wazi na huyu mwizi akatumia hiyo loophole ya kuingia ndani. Nilitoa taarifa kituo cha polisi Mzizima, kwa maana Kigamboni kule karibu na feri. Baada ya kutoa taarifa, polisi walikuja kwenye tukio, wakakagua tukio na wakaniomba kwamba niwe mvumilivu, wanalifanyia kazi. Nadhani baada ya muda kidogo nipigiwa simu kwamba nije kutambua TV yangu. You can imagine kwamba nimenunua tarehe 30 afu tarehe 1 imeondoka. Kwa hiyo bado nilikuwa na machungu ya kupotelewa TV yangu. Lakini nilipata furaha baada ya kuiona TV yangu.
Na nilitambua kwa sababu nilikuwa bado na risiti, bado na warranty, kwa TV yangu bado nilikuwa nayo. Kwa hiyo kwa furaha niliyokuwa nayo na kazi nzuri iliyofanywa na jeshi la polisi, chukue nafasi hii kwa kweli kulipongeza jeshi la polisi kuanzia Inspector General, kamanda wa kanda ya Dar es Salaam pamoja na RPC Temeke kwa kazi nzuri waliofanya. Ni pia ni wasihi wananchi wenzangu tuendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pale tunapokuwa tumepotelewa vitu, tutoe taarifa na pia tutoe ushirikiano ili viweze kupatikana.